Katika saikolojia, dhana ya ego ina umuhimu mkubwa ikielezea hisia za mtu binafsi kuhusu kujitambua na kujithamini. Ni sehemu muhimu ya utu ambayo huongoza jinsi tunavyoingiliana na ulimwengu wa nje, ikijaribu kusawazisha kati ya matakwa yetu ya ndani na matarajio ya jamii. Sasa fahamu na ujue siri ya akili yako, faida na hasara zake. Ego iliyo imara humwezesha mtu kufanya maamuzi yenye busara, kuwa na kujiamini na kujenga uhusiano mzuri na wengine. Mtu mwenye ego iliyoimarika anajiamini na ana uwezo wa kuwasiliana na wengine kwa ufanisi. Hata hivyo, ego pia inaweza kuwa chanzo cha changamoto. Ego iliyojaa kiburi inaweza kusababisha majivuno, ubatili na kutojali hisia za wengine. Kinyume chake, ego dhaifu inaweza kuleta ukosefu wa kujiamini, wasiwasi na ugumu katika kudhibiti hisia. Uelewa wa ego ni muhimu sana kwa ukuaji binafsi na ustawi wa akili. Ni muhimu kujitahidi kuwa na ego yenye usawa, inayotambua thamani yetu bila kupuuza mahitaji na hisia za wengine. Hii inahitaji kujitafakari, kukubali udhaifu wetu na kujifunza kusamehe na kusonga mbele. Endelea kufuatilia Wananchi TV kwa makala zenye kuelimisha kuhusu masuala ya kijamii, habari za siasa, burudani na michezo. Subscribe, share na comment, utoe maoni yako na ujumbe huu uwafikie wengine.